Ukiangalia 2013 MP, mi nataka kuangalia in the angle ya MP, then maybe nitai break baadaye, lakini kwa sahii tu kwa kujibu swali lako ya Nakuru Town West ni stronghold ya Azimio ama UDA, si hivyo ndio vile umeuliza?
Ndio hiyo tu.
Ni stronghold kulingana na mimi ya Azimio, na three terms tangu elections tatu iliyopita, MP ameingia na ODM, MP akaingia na Jubilee, MP akaingia na gani?
Na Jubilee.
Na Jubilee, si ni kweli?
Naam.
Jubilee ni affiliate ya Azimio sahi, ODM ni ile ile tu. So ukichukua hiyo 3 divide by inaingia tu 3 elections, mirengo mbili imechukua twice. So simple arithmetic logic before tuende hizo nitty-gritties, ni stronghold ya Azimio.
Ni stronghold ya Azimio. Okay.
Hata bas twende hata nyuma kidogo, unakumbuka hata 207 MP alikuwa nani?
Si alikuwa ni Lee Kinyanjui?
Lee Kinyanjui.
Naam.
Really?
207.
Ilikuwa Nakuru Town jumla, si kweli?
Lee Kinyanjui ndiye alikuwa MP wa.
But what played out sasa naleta ile siasa Martin alileta, si ni kweli?
Ehe.
It going down into wards, eh? Mi nakumbuka London watanisaidia hizo zingine, ilichukuliwa na jamaa anaitwa Chumo.
Chumo by then, the late Chumo.
The late Chumo, hiyo ilikuwa ODM, si ni kweli?
ODM. Ehe.
So basically tusipoenda kwa hizo ndogo ndogo, bado hiyo area ni Azimio zone. Kama chama tawala ama the ruling coalition haikuchukua Nakuru Town West na election ya 2022 na vile UDA ilikuwa na wave hapa, then tupe benefit of doubt, bado ni Azimio.
Bado ni Azimio.
Wave ya UDA ilikuwa strong, it is still being felt, but if Nakuru ilijiondoa tu, Nakuru Town West ika vote Jubilee affiliate ya Azimio, basi ni Azimio.
Okay.